Mkoa wa Morogoro bila ukatili wa kijinsia inawezekana. Jina langu ni Mariam Juma na hii ni MSJ TV. Tupo mubashara kabisa hapa katika ukumbi wa Tanzanite hapa hapa mkoani Morogoro. Kubwa zaidi ni katika tamasha la kupinga ukatili wa kijinsia ambalo limeandaliwa na Taasisi ya Moyo wa Mwanamke Shujaa hapa nchini Tanzania. Tutaenda kuzungumza na baadhi ya wanafunzi ambao wameweza kupata nafasi ya kushiriki katika tamasha hili na kutueleza matarajio yao ni yapi juu ya elimu ambayo itakayotolewa katika kupinga ukatili wa kijinsia katika jamii inayotuzunguka.
Ninachowashauri wasifanye ukatili wa kijinsia, kwa sababu ukatili wa kijinsia unaharibu ndoto za mtu. Mtu anataka kuwa mwalimu, anakuja anamkatisha ndoto zake, anamharibia. Watu wanaharibu ndoto za wenzao.
Matarajio yako ni yapi katika kupata elimu ya kupinga ukatili wa kijinsia?
Itasaidia yani wanajamii kuacha hivyo vitendo na kufuata yani njia nzuri na zisizoleta madhara.
Tumeona kuna baadhi ya wahalifu huwa wanafikishwa katika sehemu husika, halafu baada ya kufikishwa huko siku chache tu wanaonekana mtaani. Sasa hapa nipo na kamishna wa Katiba na Sheria ambaye ataenda kuzungumzia juu ya swala hili kwa watu hao ambao wanafanya ukatili wa kijinsia au wahalifu kwa upande mmoja au mwingine. Unaweza ukajitambulisha majina yako, wewe ni nani na cheo chako halisi?
Asante. Naitwa Jazaka Rashid Mano. Ni rais mstaafu wa Chuo Kikuu cha Waislamu Morogoro, lakini kwa sasa ni kamishna wa Katiba na Sheria TAHLISO. Na tukisema TAHLISO ni jumuiya ya wanafunzi wa vyuo na vyuo vikuu Tanzania. Kwa hiyo mimi kama kamishna wa Katiba na Sheria nimejumuika na wenzangu katika tukio kama hili la leo, na tukiwa tumeongozana na kamishna wa masuala ya jinsia, nadhani yupo na mnaweza mkampata kwa baadaye. Lakini niende moja kwa moja kwenye swali lako ambao umejikita na kuniuliza kuhusiana kwamba kuna baadhi ya matukio ya uvunjaji wa matukio ya kijinsia, ukatili wa kijinsia ambayo yanaonekana, lakini pia kunao watuhumiwa ambao wanashikiliwa kutokana na makosa haya na kufikishwa kwenye vyombo vya usalama, kwa maana au vyombo vya haki, mahakamani, polisi, kwa ajili ya kuhojiwa na mambo kadhaa. Kwa hiyo lakini baada ya muda yapata kuonekana kwamba hawa watuhumiwa wa makosa haya wanaonekana mtaani na wanaendelea kuishi maisha yao ya kawaida. Kiukweli niseme tu kwamba kwanza kila binadamu ana haki ya kuishi, hiyo ni haki ya binadamu. Na vyombo hivi vya haki kwa maana ya mahakama, lakini pia polisi ambazo zinatusaidia kwa namna ya kupata taarifa za upelelezi kuhusiana na tukio ambalo limefanywa. Na tukumbuke kwamba huyu ambaye anashikiliwa si mshtakiwa kwa moja kwa moja, kwa maana kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania huyu ni mtuhumiwa. Kama ni mtuhumiwa, manake polisi na vyombo vingine vya haki vinavyo haki au wajibu wa kuanza kupeleleza, kupata taarifa ambazo zinahusiana na lile tukio. Lakini kunao makosa ya ukatili ambayo pia kwa mujibu wa sheria zetu za nchi na katiba zinamruhusu kupata dhamana ambayo itamweka huru wa kuendelea kuwa uraiani mpaka pale upelelezi utakapokuwa umekamilika.
Umetoka kumsikiliza kamishna wa Katiba na Sheria kutoka hapa katika ukumbi wa Tanzanite hapa hapa mkoani Morogoro, ambapo tukio kubwa ni kupinga ukatili wa kijinsia katika mkoa huu wa Morogoro. Usikose kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kwa kupata habari mbalimbali ambazo zinaendelea katika tamasha hili la kupinga ukatili wa kijinsia. Mimi ni Mariam Juma, nyuma ya kamera yupo Mr. Photographer Pasco Elias. Endelea kutufuatilia.